Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri. Hii ni mara baada ya klabu hiyo kushindwa kufanya vizuri katika msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo ikumbukwe malengo ya klabu ya soka ya Simba yalikuwa ni kutoa kombe la ligi kuu ya NBC, lakini mpaka sasa asilimia ni chache sana kwa Simba kuweza kutoa ubingwa huu na unakwenda Jangwani kwa mara ya pili mfululizo. Lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club wameshindwa kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba wameweza kuishia katika hatua ya robo fainali na kutolewa na bingwa mtetezi Wydad Casablanca. Na kwa upande mwingine Simba wakaweza kuwekeza nguvu zao katika michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup, lakini Simba wameishia katika hatua ya nusu fainali mara baada ya kutupwa nje na Azam Football Club. Sasa unavyoambiwa kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club, mwekezaji Mohamed Gulam Dewji ameweza kuchukizwa na kitendo cha klabu ya soka ya Simba kushindwa kufanya vizuri ndani ya msimu. Ukiangalia ameweza kuwekeza fedha zake na ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda sana klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa unavyoambiwa mara baada ili kutokea, unavyoambiwa ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sasa kuna mpasuko, baadhi ya viongozi wakiushutumu usajili ambao Simba wameweza kuufanya kwamba usajili huo haujaweza kukizi mahitaji ya Simba kuweza kufanya vizuri ama kuweza kushindana na baadhi ya vilabu ambavyo Simba wamekutana navyo. Kwa hiyo Simba usajili ndiyo kitu ambacho kinalaumiwa kwa sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa za ndani kabisa ni kwamba kuna bilionea mmoja kutokea katika nchi ya China, hapa tukienda kumwongelea Liang Lizhang, ameweza kutangaza kununua hisa za mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba kwa bilioni 60, ambapo ikumbukwe mwekezaji huyu ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa sana kutokea katika nchi ya China, ambapo ameweza kumpa ofa hii mwekezaji Mohamed Dewji kwa sababu Mohamed Dewji, kumbukwe, yeye aliweza kuwekeza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa zaidi ya bilioni 20, lakini kwa mujibu wa mwekezaji huyu ni kwamba anasema ametumia zaidi ya bilioni 40 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa misimu ambayo ameweza kukaa. Kwa hiyo bilionea huyu ameweza kutangaza dau na kwamba anataka kuwekeza zile asilimia 49 kwa ajili ya wawekezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na yu tayari kumpa kiasi cha shilingi bilioni 60 mwekezaji Mohamed Gulam Dewji ili aweze kuwekeza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa na fedha zake mara nyingi amekuwa akiziwekeza katika mpira wa miguu. Ikumbukwe bilionea huyu alizaliwa mnamo mwaka 1981 huko nchini China. Kwa sasa ana umri wa miaka 42. Mwekezaji huyu tunaona anamiliki baadhi ya vilabu vikubwa hapa duniani. Anaimiliki Granada, miongoni mwa klabu kubwa inayoshiriki ligi kuu kule nchini Hispania. Anaimiliki klabu ya Parma inayoshiriki ligi kuu ya nchini Italy, na bila kusahau mwekezaji huyu anaimiliki klabu ya Chongqing Liangfan iliyopo nchini China, na ni miongoni mwa watu ambao wanaimiliki klabu ya basket ya Minnesota Timbers iliyopo nchini Marekani. Kwa hiyo kwa sasa mwekezaji huyu ameweza kutanua mbawa zake na kutaka kuja kuwekeza katika nchi ya Tanzania, na miongoni mwa vilabu ambavyo kwa sasa anaviangalia kwa jicho la tatu ni klabu ya soka ya Simba. Anaamini akipewa Simba katika kipindi hiki basi ataweza kuingia sokoni na kuweza kufanya usajili mkubwa, usajili ambao utaweza kuifanya Simba kuwa bora kuelekea katika msimu mpya, kwa sababu anaamini katika uwekezaji wa kimpira ni kutoa pesa Ili uweze kupata kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo mwekezaji huyu kwa sasa yupo katika mazungumzo na viongozi wa wekundu wa Msimbazi kuona ni namna gani ambavyo atamtoa mwekezaji Mohamed Dewji kwa kumpa ofa kubwa. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba Sports Club, nenda eneo la comment kwa upande wako. Je, Simba ibakie mikononi mwa Mo Dewji ama apewe Mchina Liang Lizhang? Ka comment hapo eneo la comment. Asante, bye bye.